Agosti 21 mwaka 2018. Karibu mtazamaji wa KidaniStars tupate kutazama yaliyoandikwa katika kurasa za mbele za magazeti mbalimbali kutoka hapa nchini Tanzania. Tunaanza na gazeti la Uwazi katika ukurasa wa mbele limeandika maajabu ya aina yake Arusha, wanawake wamzika mwenzao ni baada ya kuuawa kinyama, wawapiga stop wanaume. Habari nyingine inayosomeka hapa ni Mbowe, wanasiasa wamtumia rambi rambi JPM. Habari pia utaisoma katika gazeti hili la Uwazi. Tugeuza katika ukurasa wa nyuma, gazeti la Uwazi limeandika mama awalilia waliompa ulemavu, aiomba serikali iingilie kati, RPC azungumza. Habari inasomeka katika gazeti hili la Uwazi. Habari nyingine inasomeka hapa ni Mobeto anasema wanawake milioni 5 wanamtamani Diamond, lakini mahakamani upelelezi kesi ya Ndama bado. Habari pia inasomeka katika gazeti hili la Uwazi. Na mtukukia kunako gazeti la Mwananchi katika ukurasa wa mbele limeandika msimamo wa RC mtaka wa hakuna CCM Chadema ni ule wa kupinga madisi kuweka watumishi ndani saa 48. Polepole asisitiza viongozi kuzingatia sheria na kanuni. Sugu asema hao ndio viongozi wanaomsaidia rais. Habari ipo katika ukurasa wa 4 gazeti hili la Mwananchi. Serikali yapiga marufuku uuzaji vipimo vya ukimwi madukani. Habari utaisoma katika ukurasa wa 3. CCM yapita bila kupingwa Korogwe vijijini, Chadema yalia rafu. Habari ipo katika ukurasa wa 2 gazeti hili la Mwananchi. Maandamano yaibuka Uganda kutaka Bobi Wine aachiwe huru. Habari utaisoma pia katika ukurasa 29. Lakini Dangote aahidi mambo makubwa uzalishaji saruji. Habari pia utaisoma katika ukurasa wa 2 gazeti hili la Mwananchi. Tugeukie kunako Mwananchi michezo limeandika kambi Moro Manji viliipa mzuka Yanga, Serengeti Boys kulinda heshima dhidi ya Rwanda leo. Habari pia utaisoma katika gazeti hili la Mwananchi. Tugeukie kunako gazeti la Nipashe limeandika Chadema walia kuhujumiwa tena, mgombea wao wakati wa CCM ikipita bila kupingwa Korogwe. Habari unaisoma katika ukurasa wa 2. Waziri afuta ofa za kumiliki viwanja. Habari utaisoma katika ukurasa wa 3 gazeti hili la Nipashe. Serikali ya mwaga ajira walimu wa sekondari 69,000 wahitajika. Utaendelea kuisoma habari hii katika ukurasa wa 2. Bei ya saruji kushuka. Habari hipo katika ukurasa wa 3 gazeti la Nipashe. Tuoke kunako Nipashe michezo limeandika Makambo awapa neno tamu Yanga, Zahera asema upepo mwanana wa ligi kuu sasa. Simba wanasema hatuna pressure ligi kuu. Habari pia utaisoma hiyo. Lakini Hazard siondoki Chelsea. Habari pia inasomeka katika gazeti hili la Nipashe. Tuoke kunako gazeti la Mtanzania katika ukurasa wa mbele limeandika figisu zaanza uchaguzi mdogo, mgombea ubunge CCM Korogwe vijijini atangazwa kupita bila kupingwa. Chadema wadai walirudisha fomu tangu saa 5 asubuhi ikakataliwa, na ikiwasema walirudisha baada ya saa 10 jioni. Habari inasomeka katika ukurasa wa 4 gazeti hili la Mtanzania. Vurugu za zuka Uganda, raia wataka jeshi limwachie Bobi Wine. Habari ipo katika ukurasa wa 19. Aliyepigwa risasi na askari magereza mahakamani atelekezwa. Habari katika ukurasa wa 4. Lakini kiwanda cha Dangote kuanza kutumia gesi uzalishaji kupanda. Habari katika ukurasa wa 2 gazeti hili la Mtanzania. Tugeukie kunako Mtanzania michezo limeandika Makambo alivyomfuta rasmi ngoma Yanga, lakini Stino achia video ya wale wale. Habari ipo katika ukurasa 21 gazeti hili la Mtanzania. Tuliache Mtanzania tugeukie kunako Tanzania Daima limeandika hii ni zaidi ya bao la mkono, mkurugenzi awapiga chenga wagombea wa upinzani wa CCM wapita bila kupingwa, Chadema kafa charuka. Habari katika ukurasa wa 4 gazeti hili la Tanzania Daima. Mjane wa King Majuto atimuliwa. Habari katika ukurasa wa 5. Mbowe amlilia dadake JPM. Habari pia inasomeka katika gazeti hili la Tanzania Daima. Tugeukie kunako Tanzania Daima michezo limeandika Yanga wanasema tunaanza upya, mashabiki wampa stress Mwasiti, Makambo kazi kazi tu. Habari utasoma katika ukurasa 23. Waleteni hao Rwanda. Habari inasomeka katika ukurasa 23 gazeti hili la Tanzania Daima. Tugeukie kunako magazeti ya michezo pekee na tunalo gazeti la Mwanaspoti katika ukurasa wa mbele limeandika kumekucha, Makambo amtisha Kagere, Zahera atoa onyo, Simba wako kamili.
Habari inasomeka katika gazeti hili la Mwanaspoti. Moto wa Yanga wala haupoi, habari utaisoma katika ukurasa wa 3. Lakini Proji Mgoma waipasua Azam kisa Jangwani, habari inasomeka pia katika gazeti hili la Mwanaspoti. Manji ndo karudi mjue, habari pia inasomeka hiyo katika gazeti hili. Tugeukie kunako Mwanaspoti michezo kimataifa limeandika wache wapigwe, bosi Man City afunguka kitu kuhusu Man United na Liverpool, habari pia inasomeka katika gazeti hili la Mwanaspoti. Lakini katika tetesi za mastaa juu, Chelsea Man United vitani kusaka saini ya Ramsey, habari pia inasomeka katika gazeti hili la Mwanaspoti. Na mtazamaji wa Kidani Stars, mimi nimehitimisha katika kutazama leo aliandikwa katika kurasa za mbele za magazeti mbalimbali kutoka hapa nchini Tanzania. Kumbuka kusubscribe kwenye channel hii hapo kwa habari zote kali kubwa ambazo zinatufikia kutokea hapa, lakini kama umesubscribe basi kumbuka kutana na kitufe chenye alama ya kengele karibu na neno subscribe ili upate notification pale tu video kali mpya itakapokuwa imewekwa katika channel hii hapa ya Kidani Stars.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, udaku, michezo, maisha ya wasanii na mengineyo ya kufurahisha. Subscribe Kidani Stars kwenye YouTube channel.